بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Surat al-Baqara aya nambari 158. Biidhni al-Bari tabaraka wa taala, hii ndiyo aya ambayo leo tutakwenda kuifasiri kwa kuangazia kauli za wanachuoni katika kueleza maana ya aya hii na baadhi ya faida ambazo tunazipata kutoka kwenye aya hii. Inna safa wal marwata min sha'airillah, kwa hakika mlima wa Safa, wal marwata, na mlima wa Marwa, min sha'airillahi, ni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika vilima vya Safa na Marwa ni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Faman hajja albaita, hivyo yoyote anayehiji kwenye nyumba, au i'tamara, au akafanya umra, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, si kosa kwake, hakuna dhambi kwake kuvizunguka hivyo vilima. Waman tatawwa khaira, na yoyote anayejitendea kheri, na yoyote anayejitendea kheri yeye mwenyewe, fa inna Allaha shakirun alim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye shukrani na ni mjuzi. Aya hii inaturudisha moja kwa moja katika ibada ambayo msimu wake umeshaanza, ijapokuwa katika namna tofauti na vile tulivyozoea. Ibadatul Hajj ni ibada ya hija. Allah subhanahu wa ta'ala anataja sehemu katika manasikul hajj, katika ibada ambazo zinafanyika kwa wale wanaokuwa katika kuitekeleza ibada ya hija. Lakini hili linakuja ijapokuwa hatupo katika mazungumzo ya ibada ya hija. Kama mnakumbuka mazungumzo yaliyotangulia kwa mujibu wa aya yalikuwa yanazungumzia masala ya mitihani na jinsi gani Muislamu anatakiwa awe mvumilivu kwa lolote ambalo litamsibu na litamkumba. Lakini vile vile mara ya mwisho tukaona fadhila na jaza watakazozipata wale ambao watajipamba na sifa ya uvumilivu. Lakini bilmunasaba, katika yale ambayo yanahitajia as-sabru kama tulivyoeleza ni mambo ya taa. Mambo ya taa yanahitajia subira na uvumilivu, na katika ibada ambazo zina ugumu wa aina yake pamoja na raha na utamu mtu ambao anaupata kwenye ibada hiyo ni ibadatul hajj. Ni ibada ambayo ina ladha yake, lakini vile vile ina kaugumu kake kwa namna moja au nyingine. Wale ambao wameshabashiri ama wameshaifanya ibada hiyo, inawezekana wakawa ni mashahidi katika hili. Pirka pirka, mara mmeenda Arafa, wengine wanakosa usafiri, wanatembea kwa miguu, mnakutana mara nyingine na hali ya hewa kidogo tofauti na ile ambayo labda mtu umeizoea katika mji wako, utalala ndani ya hema, labda ni maisha ambayo pia hukuwa umeyazoea, mtajikuta mmelala kiringi, yani mko nyomi hivi, huyu kichwa huku, huyu miguu Miguu huku. Lakini alhamdulillah, pamoja na changamoto zote hizo, ndani yake kuna ladha fulani ambayo unaipata mpaka unasahau hizo changamoto. Unakwenda kukutana na watu ambao inawezekana ilikuwa ni vigumu kuonana nao, lakini mnaonana katika mazingira ambayo nyote mnafanana, na raha nyingine ambazo mtu anazihisi katika nafsi yake akiwa katika ibada hizo. Kwa hiyo ashahid, ibada ni vitu ambavyo vinahitajia subra, ikiwemo ibada ya hija. Inawezekana kwa mnasaba huo ndio maana aya hii imekaa mahala hapa, na inawezekana kuna minasaba mingine. Inna safa wal marwa, hakika mlima wa Safa na mlima wa Marwa. Neno as-Safa Waarabu wanatumia kwa kila jiwe ambalo ni smooth, jiwe laini, wanaita as-Safa. Na al-Marwa wanatumia kwa yale mawe ambayo ni mawe madogo madogo, ndiyo yanaitwa al-Marwa. Lakini ndani ya Qur'ani inapotajwa as-Safa wal-Marwa, almuradu bidhalika, kinachokusudiwa ni aljabalaini almusammayaini bihadhaini alismaini alladhina fi haram almakki, ni ile milima miwili ambayo imekuwa maarufu kwa majina haya as-Safa wal-Marwa, na hii milima iko ndani ya haram ya Makka, duna sairi Safa wal Marwa, ijapokuwa inawezekana ikawepo milima mingine ambayo ina sifa za kuitwa Safa au za kuitwa Marwa, lakini Safa na Marwa inayokusudiwa kwenye aya hii ni ile milima miwili tunayoijua ambayo iko ndani ya haram ya Makka. Ndio maana wanasema wanachuoni, walidhalika udkhila fihima al-alif wal-lam, ndio maana neno as-Safa wal Marwa limeingizwa alif na lam ambayo inaitwa al at-ta'rif, bimaana Safa na Marwa inayokusudiwa hapa ni zile Safa na Marwa ambazo mnazijua ziko ndani ya haram ya Makka. Taban katika asli Safa na Marwa ilikuwa nje ya msikiti wa Makka. Hii milima ya Safa na Marwa ilikuwa nje ya msikiti wa Makka, Masjidul Kaaba. Lakini kadri ya upanuzi unavyoendelea inaonekana sasa hivi Safa na Marwa pia imeingia ndani ya msikiti wa Makka kwa mujibu wa jengo jinsi lilivyo, nayo inimezwa pia imeingia ndani ya msikiti, lakini asli ni milima ambayo ilikuwa iko nje ya msikiti kihistoria. Na taban tumesikia mara nyingi historia ya Safa na Marwa ikimhusisha Nabiyullah Ibrahim pamoja na mkewe ambaye ni mama yake Ismail. Na taban inapozungumziwa manasikul haji, ibada za hija, huwezi kuacha kumtaja Nabiyullah Ibrahim akiwa muasisi wa vitu vingi kwenye ibada hii ya hija, ikiwemo zile pirka pirka alizokuwa anazifanya mama yake Ismail za kupanda Safa kisha kurudi Marwa akitafuta msaada, kwa kuwa aliachwa akiwa na mwanawe angali mdogo. Kwa hiyo ile Safa na Marwa aliyokuwa anaifanya mama yetu huyo imeingia pia katika utaratibu wa kutekeleza ibada ya hija. Inna Safa wal Marwa, ay inna tawafa bisafa wal Marwa, hakika kufanya tawaf baina ya Safa na Marwa, kwa sababu kinachofanyika kwenye Safa na Marwa ni tawaf. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja hii milima miwili, anachokikusudia ni ile ibada inayofanyika kwenye hii milima miwili. Inna Safa wal Marwa, hakika kufanya tawaf kati ya Safa na Marwa, min sha'airillah, min ma'alimi llahi allati khalaqaha ta'ala dhikruhu li'ibadihi ma'laman wa mash'aran ya'budunahu 'indah. Hii milima miwili na kile kinachofanyika kwenye hii milima miwili ni alama ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka, waja wake wanafanya ibada kwenye hizo alama mbili, ikiwemo kumuomba, kumtaja au kuyatekeleza mengine ya kiibada ambayo yameamrishwa na kuelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kikubwa kinachofanyika ni as-sa'yu baina Safa wal Marwa, lakini kama tunavyojua kuna dua pia zinasomwa kwa yule ambaye anakuwa baina Safa wal Marwa. Anaposimama Safa anaielekea Al-Kaaba, kuna dua anasoma. Anapofika Marwa vile vile. Kinachofanyika tumesema kinaitwa As-sa'yu baina Safa wal Marwa, na ni nguzo katika nguzo za hija. Nguzo za hija ziko ngapi jamani? Kwa mahujaji, na inawezekana tumeshazisahau. Arbaa. Nguzo za hija ni nne. Ya kwanza al-ihram, kuhirimia. Kuhirimia ni kule kuingia rasmi kwenye ibada ya hija. Ndio maana unapoingia kwenye ibada ya hija kuna lile vazi ambalo linaitwa libasul ihram. Lile vazi sio ihram, ni vazi tu la ihram, lakini ihram maana yake ni kuingia, ni nia ile ya kuingia kwenye ibada ya hija. Na tumewekewa kitu ambacho kinaitwa almiqat. Kuna almiqatu zamani na almiqat almakani, muda kwa maana time na muda kwa maana ya eneo. Ibada ya hija ni ibada ambayo iko ndani ya muda maalum, kama qala Allah tabaraka wa taala, alhajju ashhurun ma'lumat, na muda wake ni kuanzia Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja. Kwa maana gani? Unapoingia mwezi wa Shawwal, mtu anaweza akafunga safari kutoka mjini kwake anakwenda Makka kwa nia ya ibada ya hija, kwa maana kama ana hiji aina ambayo inaitwa at-tamattu, kwa sababu hija pia ziko aina tatu, wanaita anwa'ul ihram. Kuna tamattu, kuna ifrad, kuna qiran. Alqiran wa afdaluha ala ma dhahaba ilayhi alulama ni hii ambayo inaitwa at-tamattu. Limadha? Li'annahu yajma'u baina al-hajj wal-umra, kwa sababu at-tamattu inakusanya baina ya hija na umra wakati mmoja. Yani ingekuwa kwa mwaka huu safari zipo, yule ambaye anasafiri sasa hivi Dhulqaada anaweza kusafiri kwa nia hiyo, kwa maana akifika Makka anafanya ibada ya umra alafu anatamatta, bimaana anastarehe, anarudi katika mavazi yake ya kawaida, anaendelea na maisha yake ya kawaida akiwa yuko katika miji ile, anasubiri yaumu tarwiya ambayo ni tarehe 8 katika mwezi wa Dhulhijja, anatoka hotelini kwake na libasi ya ihram, anaelekea kwenye viwanja vya Mina. Hapo ni pirika pirika tena mpaka mwezi 12 au mwezi 13. Kwa hiyo aina bora ya katika aina za hija ni hii ambayo inaitwa at-tamattu. Tumeeleza kwa sababu inakusanya baina ya umra na baina ya al-hajj. Kwa hiyo tukija kwenye almiqatu almakani, baada ya kumaliza almiqat azamani kwamba ni hiyo miezi mitatu, Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja. Huwezi ukasafiri ndani ya Ramadhan kwa nia kwamba safari yangu hii ni safari ya hija. Hakuna hija ya muda huo. Otherwise ukae kule mpaka ifike Shawwal ndio uanze hiyo michakato ya hija ukiwa uko kule kule, kwa namna ambayo walioko kule wanafanya. Na ukija kwenye almiqat almakani, kuna zile boda au mipaka ambayo ukivuka hapo unatakiwa uvuke ukiwa na nia ya hija. Mara nyingi sisi tunatumia labda njia sawa na ile ambayo wanatumia watu wa Yaman, na miqati yetu inaitwa Yalamlam. Na mara nyingi hii miqat unaivuka ukiwa uko juu ya ndege. Vizuri tu, mara nyingi wanatoa ishara kwamba baada ya dakika 5, baada ya dakika kadhaa tutafika almiqat. Ndio maana mara nyingi pale unapoanzia safari, kama unaanzia Nairobi, kama unaanzia Dar es Salaam, kama sijui ulipitia Dubai, wakati unaingia kwenye ndege na unaelekea safari ya hija, unavaa kabisa ihram zako, ijapokuwa hujafika eneo, kwa sababu utalifika ukiwa uko kwenye flight. Taban unaweza kubadilishia nguo ukiwa uko ndani ya ndege, ijapokuwa inawezekana ikawa ni kero. Kwa hiyo wanashauri zaidi unabadilisha nguo, unavaa zile za ihram ukiwa uko airport ya mwisho, ambayo ukitoka hapo unakwenda kutua ima Jidda au Makka au Madina. Kwa hiyo utavuka katika sehemu ambayo inaitwa vile vile almiqat, ambayo hii inaitwa almiqat almakani. Dhahiri. Arruknu alawwal, turudi nguzo ya kwanza katika nguzo za hija ni alihram. Nguzo ya pili alwuqufu bi Arafa, kusimama katika viwanja vya Arafa, na hii ni nguzo adhim, mpaka amesema alayhi salatu wassalam, alhajju Arafa. Nguzo ya tatu tawaf, ile ambayo inaitwa tawafu alhajj, tawafu ya hija, na hii ni baada ya kutoka viwanja vya Arafa, wakati umekuja Makka Kama unapata fursa ya kuifanya ile siku ya 10, fabiha wa ni'ma, ijapokuwa kidogo inaonekana siku ya 10 ni siku ngumu, kwa sababu kunakuwa na zahma ya wageni na wenyeji. Wageni ndio hao, kila mtu anataka amalize haraka haraka. Wenyeji inawezekana wanatumia msikiti kwa ajili ya swala ya Idi pamoja na vitu vingine. Ashahid, tawafu hiyo ambayo ni tawafu alhajj ni nguzo katika nguzo za haji. Taban mtu anapoingia Maka kuna tawafu anafanya ambayo inaitwa tawafu alqudum, ni kama vile ndio anayesalimia Alkaaba. Na hata wakati unaingia msikitini rejereja, kama unapata fursa au uko ndani ya msikiti, ni sunna vile vile inapendeza kufanya tawafu ambayo ni kuizunguka Alkaaba mara ngapi? Mara saba. Ikiwa Hajarul Aswad ama Alkaaba kwa ujumla iko kushotoni kwako. Hivi vitu tukiviongea inawezekana tusielewane vizuri, lakini kwa wale waliohiji nafikiri watanipata vizuri. Na hii darsa hata ukipewa, yani siku unakwenda kuhiji lazima upewe tena, sababu ni vitu ambavyo havikai, vinatoka. Na ndio maana wanasema mmoja katika wanachuoni, sijui ilitokea vipi, lakini wanaelezea yeye aliandika kitabu cha fiqhi ukiwemo mlango wa hija. Siku amekwenda kuhiji, baada ya kuzunguka hivi, yani Alkaaba iko hapa, azunguke hivi, yeye akawa anakuja hivi. Sijui ilitokeaje. Ni mara chache kuwa tawafu unafanya peke yako, unakuwa na wenzako, lakini akawa anakuja, yani anazunguka hivi. Baada ya kwenda hivi, Alkaaba iwe kushoto kwake, ikawa ameiweka kulia kwake. Kuna mtu mmoja akamfuata, mbona unafanya hivi bana? Sio sahihi unavyofanya, una ushahidi? Ushahidi kitabu hiki hapa. Akampa kitabu aangalie. Sasa shekhe alipopewa kile kitabu anaangalia mtunzi ni yeye mwenyewe, yani hicho kitabu anacholetewa kwamba utaratibu wa hija uko hivi, aliyetunga hicho kitabu ni yeye mwenyewe, kuonyesha kwamba inawezekana na wewe ni hodari, lakini ukishaingia field ukajikuta unafanya vitu ambavyo ni kama vile umechanganyikiwa. Hii inatokea. Kwa hiyo kuna tawafu alqudum ambayo ni ile mtu anapoingia tu anakwenda kufanya tawafu ya kuingia mjini Makka. Alafu kuna tawafu alhajj ambayo ni nguzo katika nguzo za hija, baada ya watu kutoka Arafa wakalala Muzdalifa, asubuhi wakaamkia Mina, wakarusha mawe. Kwa wale ambao wanajaliwa moja kwa moja wanakuja Makka wanafanya hiyo tawafu alhajj. Alafu asai baina Safa wal Marwa, unanyoa au unapunguza, na kunyoa kipara ni aula zaidi. Ukiweza kumaliza haya, inawezekana ukaenda hoteli ukabadilisha nguo, kama ni wa majinzi, kama ni wasuti, ukapiga vitu vyako madamu tu ni nisfu saq. Lakini hakuna kulala tauni, unatakiwa urudi porini kule Mina. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ulale huko. Hii ni aina ya pili ya tawaf ambayo ndio hiyo tawafu ya lazima. Aina ya tatu ni tawafu alwidaa, ni ile tawafu ya kuaga. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anatuelekeza kwamba kitu cha mwisho mnachotakiwa kufanya Makka ni kuagana na Al-Kaaba. Taban hapa katikati inawezekana kuna tawafu zile nyingine, kila mtu anapoingia msikitini kama anapata fursa ni vizuri kufanya hivyo. Nguzo ya nne ni asai, ile kuzunguka baina ya Safa na nini na Marwa. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anaitaja hii nguzo, na baadhi ya wanachuoni akiwemo alimamu Shafi'i wamestadili na aya hii, inna safa wal marwata min sha'airillah, kuonyesha kwamba as-sa'yu baina safa wal marwa ni ruknun min arkani al-hajj. Hii kwa sababu baadhi ya wanachuoni wanasema hapana, as-sa'yu baina safa wal marwa si nguzo, lakini as-sahih ma dhahaba ilayhi Shafi'i wa ghayruhu anna as-sa'ya baina safa wal marwa ni nguzo katika nguzo za hija. Na taban tunajua utaratibu kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi, nabda'u bima bada Allahu bih. Katika huu mzunguko unaanza pale alipoanza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hapa ametaja Safa na Marwa, lakini mlima wa kwanza kuutaja ni upi? As-Safa. Kwa hiyo hata mzunguko wako unaanzia As-Safa. Sab'atu ashwat, ni mizunguko saba. Kama ni saba maana yake ni witri, utakapomalizia ni tofauti na pale ulipoanzia. Kwa hiyo As-Safa wal Marwa.
1 2 3 4 5 6 7. Unaanzia Safa unamalizia Almarwa. Nabda'u bima bada Allahu bih. Na yule ambaye ataanzia huku, ataanzia Marwa aje Safa, hii raundi ya kwanza hii inakuwa imefutwa. Akitoka Safa kuja Marwa, hii ya pili kwake ndiyo inakuwa ya kwanza katika uhalisia. Kwa hiyo ni ibada ambayo inahitajia maelekezo hatua kwa hatua. Hija ni nguzo katika nguzo za Uislamu, walaysa fi dhalika shak, dalili ziko wazi. Na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, yeye katika historia amehiji mara moja tu, lakini amefanya umra mara ngapi? Mara ngapi? Mara nne. Amefanya umra mara nne, lakini hija amehiji mara moja. Na faradhi katika hija ni mara moja tu. Yule atakayezidisha zaidi ya hapo, zile zinazokuja baada ya hapo, hizo zinakuwa ni hija za sunna, sio hija za faradhi. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi siku moja alipata kuwaambia masahaba zake, ya ayuha nnas inna Allah ta'ala kataba alaykumul hajja, enyi watu, Allah subhanahu wa ta'ala amekufaradhishieni kuhiji. Kuna bwana mmoja anaitwa Al-Aqra ibn Habis akamuuliza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ya Rasulullah, afi kulli amin, ewe Mtume, huu lazima wa hija ni kila mwaka? Faqala alayhi salatu wassalam, law qultuha lawajabat, lau ningesema ndiyo ingekuwa wajibu kwa mwenye uwezo kila mwaka kuhiji. Walau wajabat lam ya'malu biha walan tastati'u an ta'malu biha, na lau nitasema hivyo na itakuwa ni faradhi itawashinda. Qala wal hajju marratun faman zada fahuwa tatawwu, hija ya wajibu ni mara moja tu, atakayezidisha basi hiyo ziada inakuwa ni ziada ya sunna, si ziada ya faradhi. Inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika mlima wa Safa na mlima wa Marwa ni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kuna ibada Allah subhanahu wa ta'ala amewafaridhishia waja wake wazifanye, na ibada hizo zinahusiana na hii milima miwili, as-Safa wal Marwa. Faman hajja albaita, hivyo yoyote ambaye atatekeleza ibada ya hija kwenye hiyo nyumba, haijatajwa ni nyumba gani kwa kuwa inajulikana na nyumba yenyewe ni Al-Kaaba. Faman hajja albaita, yoyote ambaye atatekeleza ibada ya hija akiwa ameikusudia nyumba hiyo. Walhajju lughatan alqasdu, na maana ya hija katika matumizi ya lugha ni kukusudia kitu. Lakini katika matumizi ya kisheria wanapozungumzia alhajj ni alqasdu libaiti llahi ta'ala, ni kufunga safari ya kuikusudia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala alkaaba, bisifatin makhsusa, safari yenyewe inakuwa katika sifa maalum, fi waqtin makhsus, katika wakati maalum, bisharait makhsusa, kwa masharti maalum. Yani hii ni safari maalum inayofanyika kwenye wakati maalum kwa masharti maalum. Na miongoni mwa masharti ya hija ni yale masharti matano ya kila ibada ambayo ni alislam, alaql, albulugh. Lakini kunaongezeka masharti mengine mawili. La nne alhurriya, mtu awe huru. La tano alistitaa, awe ana uwezo wa hiyo safari. Kwa mwanamke linaongezeka sharti la sita. Ni sharti gani? Awe na mahram. Mwanamke haendi kuhiji peke yake, na kama ana uwezo wa kujipeleka yeye mwenyewe, hana uwezo wa kuambatana na mahram, maana yake huyu uwezo wake haujakamilika dhahiri. Wala kina mama wasipate tabu. Uwezo wako wajibeba wewe tu. Inawezekana mume wako hajiwezi, wewe unajiweza. Sasa kama uwezo wako ni kujipeleka wewe mwenyewe, maana yake hujawa na uwezo. Otherwise upate kama ni kaka yako, baba yako au mmoja katika mahram wako ambaye na yeye ana uwezo, uongozane naye. Hii ni safari ya hija, ni safari ya kheri, lakini bado mwanamke anakatazwa kusafiri mwenyewe, wachilia mbali hizi safari nyingine za kawaida. Kwa hiyo ibada ya hija ni kuikusudia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala katika namna maalum, kwenye wakati maalum, kwa masharti maalum. Faman hajja albaita, Yoyote ambaye ataihiji nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, au i'tamara, au akafanya umra ambayo wanaita hija ndogo. Na umra kilugha ni ziara, ndiyo maana ya umra lughatan, lakini umra kisheria inafanana maana yake na maana ya hija kisheria. Faman hajja albaita au i'tamara, yoyote ambaye atafanya ibada ya hija au atafanya ibada ya umra. Na taban kwa mukhtasari, labda tutoe picha ya hija inakaaje na picha ya umra inakaaje. Kama nitakosea mahujaji mtanisaidia, maana wengine tunaishiaga tu kwenye vitabu. Picha ya hija tulizungumzia hii aina moja ambayo inaitwa at-tamattu, hija ya at-tamattu. Unavuka kwenye miqat ukiwa umevaa ihramu yako. Wakati unavaa ihram unaoga vizuri, na inafaa pia kujitia uturi. Hiyo itakuwa ni mara ya mwisho mpaka umalize ibada, Alafu unavaa ihram yako. Ukifika kwenye miqat unasema labbaik allahumma umra tamattu'an biha ila alhajj. Tayari umeshahirimia. Kama utatua Jidda, popote utakapotua, lakini tuchukulie umetua Jidda. Na ina maana ukishahirimia kuna yale mambo yanaitwa mahdhurat al-ihram, ni marufuku kuyafanya kuanzia muda huo, ikiwemo kwa mwanamme kuvaa nguo iliyoshonwa. Kwa hiyo utabaki na zile shuka zako mbili, huruhusiwi kuvaa nguo yoyote iliyoshonwa, hata ya ndani, si vesti wala si hiyo nyingine. Unavaa nguo zako mbili, umemaliza. Hakuna kutumia manukato, hata ukioga. Kama utatumia sabuni basi ni jamii hizi hizi za kina sabuni za vipande hizi ambazo hazina harufu, lakini nyingine pia zina harufu. Kwa hiyo aula zaidi piga tu maji yako, na hutakiwi kutoa chochote kwenye mwili wako. Kwa hiyo mara nyingine hata kutana nywele pia ni marufuku, kwa sababu kitana kile kinaweza kikatoka na nywele nywele. Unakwenda hivyo hivyo kigumugumu. Ukiingia Makka, tuanzie na safari hii ya kuingia Makka moja kwa moja. Unapoingia Makka unakuwa na nguo zako zile za ihram. Taban watu wanafikia hoteli, mtapanga kama msafara muda wa kwenda kufanya umra. Kwa hiyo mnapoingia kwenye Al-Kaaba, cha kwanza kinachoanza ni at-tawaf, na ndiyo umra imeanza hivyo. Mnafanya at-tawaf 7 ashwat, kuanzia al-Hajar al-Aswad au sawa wa al-Hajar al-Aswad. Al-Kaaba ni pembe nne kwa taswira hii, jiwe jeusi liko hapa na hapa wamechora mstari ambao ni wa green. Kwa hiyo hata ukiwa mbali ile ishara unaiona. Unasimama hapa, sisomi adhkari ambazo unatakiwa usome, utapata muongozo ukishafika huko, lakini tunatoa tu picha kwa ujumla. Unaanza at-tawaf 1 2 3 4 5 6 7. Na upande huu hapa kuna kama msingi au ukuta hivi ambao unaitwa Hijru Ismail, na ule ukuta kihistoria ni sehemu katika Al-Kaaba. Sema tu Makuraish wakati wanajenga Al-Kaaba, pesa ya halali ilimalizika, na maazimio yao walikuwa wasijenge Al-Kaaba kwa pesa ya haramu. Kwa hiyo ule ukuta ukabaki vile vile. Ndio maana wakati unafanya tawafu ukuta huu unatakiwa uuweke ndani, usipite hapa, kwa sababu kuna mlango hapa na hapa, ijapokuwa mara nyingi inafungwa, lakini usipite, unatakiwa uzunguke huu ukuta. Unaweza ukauliza kama wale waliishiwa na hela za halali hawakujenga mpaka hivi sasa haijapatikana hiyo hela halali ya kumalizia, mpaka pamebaki na kikuta tu vile vile. Hela ya halali ipo, lakini Bwana Mtume aliacha kumalizia pale kwa maksudi, isije watu wakaona amefanya kitu cha ajabu, kama vile kaibadilisha Al-Kaaba kwa kuangalia maslahi mapana, akaacha hivyo hivyo. Na inawezekana hili lipo mpaka sasa. Lau tutaona Al-Kaaba imeinuliwa pale, inawezekana kila mtu akashangaa, mbona Al-Kaaba imekuwa sio Al-Kaaba? Kwa hiyo imeendelea kubaki hivyo hivyo. Ukimaliza mara saba, unakuja hapa, kuna kitu inaitwa Makamu Ibrahim. Leo tulitakiwa tuwe na picha hasa, lakini mtanielewa hivyo hivyo. Makamu Ibrahim ni sehemu ambayo asli Nabiiullah Ibrahim alikuwa anasimama wakati anaijenga Al-Kaaba. Lakini cha ajabu ile Makamu Ibrahim iko mbali kidogo na Al-Kaaba yenyewe, hatua kadhaa. Sawa sawa, inawezekana Al-Kaaba iko hapa, Makamu Ibrahim iko pale kwenye ile nguzo. So unaweza ukajiuliza, ina maana Ibrahimu alikuwa anasimama huku?
Wakati anaijenga Al-Kaaba, la, pale walichimba asli za ule mguu wakahamisha, lakini nyayo, athari ya nyayo ilikuwa karibu tu na Al-Kaaba, imepelekwa hapo nyuma. Kwa hiyo unakwenda kwenye makamu Ibrahim, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Ukiweza nyuma ya makamu Ibrahim unaswali rak'ataini ukiwa umeielekea Al-Kaaba. Na makamu Ibrahim sasa hivi athari ya nyayo zile wamezitunza katika kijijumba hivi kidogo kidogo, kinaonekana wazi. Kama utaweza kuswali hapo nyuma ya makamu Ibrahim fabiha wa ni'ma. Kama utaweza swali popote ambapo utaweza ukiwa umeielekea Al-Kaaba rak'ataini. Baada ya hapo unakwenda kwenye As-Safa wal Marwa. Jambo la tatu hilo, unaanza Safa na Marwa 7 ashwaq, bimaana utamalizia kwenye Marwa dhahiri, eh? Ukishamalizia kwenye Marwa pale, mara nyingine inakuwa kuna vinyozi wale express, lakini si lazima unyolee pale. Na kama umekwenda kwa ajili ya ibada ya hija, ina maana unatakiwa ubaki na nywele za mtaji. So mara nyingi sisi tunaenda, unajikuta tayari umeshaingia katika mwezi yani wa Dhulhijja, ndio unaanza umra. Kwa hiyo kama ngozi yako ngumu kidogo, ukimaliza pale inawezekana utakosa nywele za kunyoa ukishamaliza hija. Kwa hiyo anapendekeza wanachuoni uparaze. Shehe, unaumwa? Eh? Shafaka Allah. Una shave, unapunguza, usimalize zote. Ukishamaliza kushave kama ni pale pale au nje kwenye vinyozi, na masharti unatakiwa usiulize bei. Sawa sawa, usiulize bei. Na vinyozi wanatumia hiyo fursa, wanatupiga. Inawezekana kunyolewa siku za kawaida ni riali 2, lakini msimu wa hija ni riali 10. Yaani wanapandisha maradufu. We ingia, nyoa, toa hela, safari. Hapo unakuwa umeshamaliza al-umra. Baada ya kushave umeshamaliza umra, unaruhusiwa kuvua zile ihram, kurudi katika mavazi yako ya kawaida. Kinachoendelea ni ibada nyingine tu. Unakuja msikitini pale, unaswali, unasoma Qur'ani, unaendelea na khairi nyingine. Unasubiri al-yawmu thamin min Dhulhijja, siku ya 8 ambayo inaitwa yaumu tarwiya. Siku ya 8 unavalia ihram kutoka hotelini ulipo. Na taban mara nyingi hoteli zinakuwa katika mipaka ya haram, yani uko ndani ya haram al-Makki ala al-umum. Unavaa ihramu yako pale, labbaik allahumma hajjan. Safari unaelekea wapi? Unaelekea kwenye viwanja vya Mina. Ni siku ya 8 hiyo. Katika viwanja vya Mina usiku ule watu watalala pale, lakini kinachoendelea pia ni dua, adhkar, kusoma Qur'an, kumtaja Allah na aina mbalimbali za ibada ukiwa kwenye ihram yako. Na watu wanapofika pale wataendelea na hizo harakati pamoja na kupunguza swala, watalala pale. Siku inayofuata ambayo ni al-yawmu tasi, yawmu Arafa, baada ya kijua kichomoza, mnaanza safari, mnaelekea Arafa. Mara nyingi watu wanaingia mchana mchana hivi saa 6 6, saa 7, wengine inategemea na usafiri wenu jinsi ulivyo. Mkifika Arafa mnaswali adhuhuri na alasiri jam'an wa qasra, jam'u taqdim. Mnaswali adhuhuri na alasiri katika muda wa adhuhuri kwa kuzipunguza rakaa mbili mbili. Na huu ndio ukusanyaji ambao madhehebu ya Imamu Abu Hanifa unaukubali. Yani hii jamu inayofanyika kwenye Arafa ndiyo jamu ambayo katika madhehebu ya Imamu Abu Hanifa inakubalika. Tofauti na hivyo hamna. Hakuna kukusanya kwa ajili ya mvua, hakuna kukusanya kwa ajili ya safari, wala kitu kingine chochote katika madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa, kwa sababu anasema ibada ya swala sio ibada ya kuchezea. Kwa hiyo ili tukusanye tupunguze, lazima tuwe na dalili za kututosha, na yeye alizonazo hazijamtosha. Kwa hiyo akabaki hapo tu. Aina nyingine ya kukusanya ambayo anaikubali wanaita aljamu as-suri katika madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa alayhi rahmatullahi ta'ala. Aljamu as-suri wanasema ni kukusanya katika taswira, sio katika uhalisia. Kwa maana gani? Labda unakusanya adhuhuri na alasiri, wanasema unaichelewesha adhuhuri mpaka muda wake wa mwisho, kiasi ya kwamba ukimaliza kuswali adhuhuri alasiri imeingia.
Kwa hiyo unaswali ya dhuhuri muda wake wa mwisho, alasiri muda wake wa mwanzo. Kweli umekusanya, lakini kiuhalisia kila swala umeswali katika wakati wake. Na uhalisia wa kukusanya ni kuivuta swala moja ikaingia kwenye swala au kwenye muda wa swala nyingine. Hayo ni madhehebu. Kwa hiyo mkisha swali pale, kinachofuata hapo ni kumlilia tu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuitumia hiyo siku vilivyo. Na ndio maana watu wakiwa katika viwanja vya Arafa hawajaoga, hata kama wameoga nywele timtim, hawajachana, Allah anawaambia malaika, undhuru ila ibadi atauni shu'than ghubra ushidukum anni qad ghafartu lahum, waangalieni waja wangu wamejaa vumbi, nywele timtim, kuweni mashahidi kwamba nimewasamehe. Kwa hiyo watu watabaki katika viwanja vya Arafa wakiendelea kumtaja Allah, kumdhukuru Allah, na siku hiyo huwa panatolewa khutba katika siku ya Arafa, lakini wanaoisikiliza katika wale walioko kule ni wachache. Wengi wanaoisikiliza ile khutba ni wale walioko nje ya Makka. Inawezekana uko pale usijue hiyo khutba inatolewa wapi, sababu eneo ni kubwa na kila mtu ana jambo linamshughulisha. Na madamu umeingia katika viwanja vya Arafa, sio lazima usikilize khutba wala uswali katika ule msikiti. Popote utakapokuwa, madamu ni ndani ya viwanja vya Arafa, basi umeidiriki ama umekidiriki kisimamo cha Arafa. Jua linapokaribia kuzama, watu wanaanza safari, wanaelekea wapi? Muzdalifa, al-Mash'arul Haram. Sijui kama kuna mahema kule, lakini kipindi hicho tulipokuwa tunaelezewa palikuwa pakavu, watu kule wanatembea na vigodoro vyao vile vya kukunja. Mkishafika Al-Muzdalifa, mtalala pale hiyo siku ya kuamkia mwezi 10, tarehe 10, na mtaswali maghrib na isha katika viwanja vya Muzdalifa, jam'u ta'khir, yani wakati wa isha ndio mtaswali maghrib na isha, kwa sababu hapa katikati wakati wa maghribi watu watakuwa wanashughulishwa na safari na kwenda katika yale maeneo, na madamu muda wa isha ni muda mrefu, kwa hiyo hata mkiingia saa 3 saa 4 mnaswali aljamu baina almaghribi wal isha, mtalala hapo pamoja na kuendelea na adhkari mbalimbali. Asubuhi inapoingia, ambayo ni siku ya ngapi? Al-yawmul ashir, siku ya 10. Waliopo nje ya pale wameshughulishwa na kupiga pasi nguo zao, wanajipaka manukato, sijui wanafanya nini. Nyinyi kule mmeshughulishwa na vitu vingine, mko kwenye vumbi. Mnatoka pale mnakuja mnarudi Mina. Mkifika Mina mnaenda Jamarat, mnarusha mawe 7 katika lile jiwe kubwa, sababu yako matatu. Mnarusha mawe 7 ambayo asili yake mnayachukulia kule Muzdalifa kama mtayapata, mkiyakosa sehemu yoyote, lakini kuna vichangarawe vya kutosha kule. Ukishamaliza pale, yanayofuata unaweza kuchinja, na kuchinja mara nyingi inawezekana wala usijue machinjio yako wapi, wala watu wanachinjaje, wala huyo mbuzi wako hutomuona, na ukitaka uyaone yote hayo utapata tabu. Kwa hiyo kinachofanyika, watu wanakabidhi pesa labda kwa wakala, na wao wanachukua pesa kabisa, mko huku huku, yani ushalipia hela ya kuchinjiwa. Kwa hiyo ile siku utaambiwa tu kwamba ushachinjiwa. Sasa ukipata wapiga dili, kuna watu hawana huruma, wanapiga dili mpaka kwenye vichinjwa. Sababu inawezekana labda mbuzi mmoja kwa sababu ya season 200,000 inawezekana anafika, na ndio hela ambayo unatozwa. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza akakwambia wakala wako, bwana ushachinjiwa na hujachinjiwa. Kuna watu wana roho ngumu mpaka kwenye ibada, lakini ukishaambiwa umechinjiwa wewe ridhika. Alasi kadhalika, kama hajachinja fa alayhi. Na inawezekana pia ukanyoa kipara sasa, au utakuja kunyoa katika baada ya kumaliza taban haya ambayo yanafanyika katika mji wa Makka. Kwa hiyo ukishamaliza labda kurusha yale mawe, umefanya na umechinjiwa, umepewa ripoti, na sio lazima yaende kwa utaratibu huo. Baada ya hapo, kama utakuwa na ubavu, unakuja Makka mjini kwenye Al-Kaaba, unafanya tawaf ambayo inaitwa tawaful hajj. Na hiyo siku kidogo habari yake ni habari nzito, sababu kuna kuwa na zahma. Kama tawafu ulikuwa unafanya saa 1, inawezekana ukafanya masaa 3 au masaa 2. Baada ya hapo rak'ataini kama kawaida, alafu unaenda Safa na Marwa 7 ashwaq, alafu unanyoa. Ukishanyoa umeshafanya tahallul, unaweza kubadilisha nguo kama unataka kubadilisha, sababu zile nguo hakuna mtu anayezipenda, ni hiyo ibada tu. Unabadilisha nguo, unarudi wapi? Yani hiyo siku ya 10 unaenda kulala kule Mina, hata kama umebadilisha nguo. Kikubwa kinachokuweka ni ile kurusha jamarat katika zile ayamu tashriq. Kwa inawezekana mwezi 11, 12, mwisho kabisa 13.
Wale ambao wanataka kuwahi 11 na 12 baada ya kurusha kabla ya jua kuzama, wanaruhusiwa kutoka warudi mjini waendelee na maisha yao. Lakini wale ambao wanataka kukamilisha wanatakiwa wakae siku tatu, na watu wengi huwa wanataka hii ofa ya siku mbili kwa sababu kila mtu anakuwa ameshachoka. Mwezi 11, 12 wanasema waman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi, watu wanafunga virago wanarudi tauni. Lakini ukimaliza mpaka 13 ni nurun ala nur. Baada ya hapo ibada ya hija imemalizika. Kwa hiyo mji wa Madina hauna mahusiano na ibada ya hija. Sawa sawa, hija yote inamalizika katika mji wa Makka. Lakini kwa nini mahujaji huwa wanapiga Makka na Madina? Kikubwa kinachowapeleka watu Madina ni kitu gani? Ha? Naam. Aiwa, kupata fursa ya kuswali kwenye msikiti wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wala lengo si kwenda kutembelea kaburi la Mtume. Haya ni malengo ya kikadiria, kwamba wewe unakwenda Makka ili umtembelee Mtume. Mtume hahitaji kufungiwa safari. Anasema popote mtakapokuwa niswalieni, swala zenu zinanifikia. Lakini kinachotufanya tufunge safari kikubwa hasa ni kuswali katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, au kwa lugha nyingine kuutembelea msikiti wa Mtume. Na kuutembelea maana yake utaswali katika msikiti huo. Ukishafika sasa Madina, sababu ndio kaburi la Mtume liko hapo na makaburi mengine ya masahaba, unaweza ukafanya ziara. Lakini lengo mama linalokupeleka Madina ni kuutembelea msikiti wa Mtume. Kwa tafsiri nyingine, yule ambaye muda wake utadhikika, hatopata fursa ya kwenda Madina akaishia Makka, huyu hatohesabika kuwa amekosea. Ibada yake ya hija kama akazingatia vigezo na masharti, itakuwa ni ibada ambayo imekamilika, wala hana dhima. Lakini ukipata fursa, kwa sababu tayari uko karibu, inawezekana kutoka Maka kwenda Madina takriban kilomita 50 na kitu hivi, 400 na kitu, sijui 450 au 430, Allahu aalam, lakini ni umo umo. Kwa hiyo madamu uko karibu ni kheri zaidi upige ndege wawili kwa jiwe moja. Hii ni sifa ya hija kwa ujumla wake, ile sifa ambayo inaitwa at-tamattu. Sifa ya umra tumeielezea. Faman hajja albaita, yoyote ambaye atafanya ibada ya hija katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni al-Kaaba, na hiyo ndiyo sifa ya hija, au i'tamara, au akafanya umra, na tumeelezea sifa ya umra. Na taban alhajj ni ibada ambayo imewekewa wakati maalum, lakini al-umra ni ibada ambayo haina wakati maalum, ila tu umra bora ni ile ambayo itafanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ila ndani ya mwaka mzima ni kipindi ambacho mtu unaweza ukafanya umra, wala hakuna zuio katika hilo. Ila kama unataka mwezi bora wa kufanya umra ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faman hajja albaita, atakayehiji nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni al-Kaaba, kwa maana amefunga safari maalum kwa wakati maalum kwa masharti maalum ili akatekeleze ibada maalum, au amefanya umra, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, si vibaya kwake, hakuna madhambi kwake kuvizunguka hivi vilima viwili. Ay fala haraja alayhi wala ma'thama fi tawafihi bihima, hakuna dhambi kwake wala hatochukuliwa vibaya kwake kufanya tawafu kwenye ama kufanya mzunguko kwenye hivi vilima viwili, mzunguko ambao kitaalamu unaitwa as-sa'yu baina Safa wal Marwa. Hapa kuna swali linaweza likajiuliza, fala junaha alayhi, hakuna dhambi kwake, an yatawafa bihima, kufanya mzunguko katika hivyo vilima viwili. Kwa nini iwe hakuna dhambi? Kwani kuna kipindi ilishawahi kutokea kwamba kufanya sa'i na baina ya Safa wa Marwa ni sababu ya kupata madhambi, au nini kilitokea mpaka yaje maneno haya ndani ya Qur'an? Fala junaha alayhi, hakutokuwa na lawama, hakutokuwa na dhambi kwa yule ambaye amefanya hija au umra, an yatawafa bihima, kufanya tawaf. Hapa imetumika lugha ya tawaf, na sisi tutumie lugha hiyo hiyo, ijapokuwa mashuhur tawaf ni ile kuzunguka al-Kaaba. Hii wataalamu wanaita as-sa'i, lakini lugha ya Qur'ani wametumia at-tawaf kwa sababu bado kuna maana ya mzunguko unakwenda hivi. Maana ya haya maneno kama wanavyoeleza wanachuoni, kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, ibada ya hija ilikuwepo kabla ya Uislamu, lakini walikuwa wanaifanya katika namna ambayo wao wenyewe wanajua, sio katika utaratibu uliowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanasema katika hii milima miwili Safa na Marwa, Safa juu ya mlima huu kulikuwa na sanamu katika historia, na juu ya mlima Marwa pia kulikuwa na sanamu. Na Makuraishi kabla alislam walikuwa na wao wanafanya asayu baina Safa wal Marwa, lakini kwa kuyatukuza yale masanamu yaliyowekwa juu ya milima hiyo miwili. Na kuna watu tangu zama hizo walikuwa hawapendi kuabudu masanamu, na hili walikuwa wanalichukia. Kwa hiyo walipoingia katika Uislamu wakaona kwamba ili ibada ya hija ikamilike ni lazima ufanye as-sa'yu baina Safa wal Marwa. Kidogo wakapata uzito, wakaona kama mbona vile tunarudia yale yalikuwa yanafanywa kabla ya hapo. Hili likawapa kidogo uzito, hatutopata madhambi kweli? Sababu Makuraishi walikuwa wanafanya hivi hivi kwa kuyatukuza masanamu yao, na sisi tukiwaiga mbona kama vile tutakuwa tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kidogo wakapata uzito. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, msiogope yule ambaye atafanya ibada ya hija au ibada ya umra hatakuwa na dhambi akizunguka hivi vilima viwili, kwa kuwa yeye anazunguka kwa amri ya Allah, si kwa kuyatukuza masanamu yaliyokuwa yamewekwa wakati huo juu ya hii milima miwili. Anasema al-Imamu Ash-Sha'bi alayhi rahmatullahi ta'ala, anna wathanan kana fil jahiliya ala Safa yusamma Isafa. Zama za ujahil kulikuwa na sanamu limewekwa juu ya mlima wa Safa linaitwa Isafa. Wa wathanan ala al-Marwa yusamma Naila, na kulikuwa na sanamu jingine juu ya mlima wa Marwa linaitwa Naila. Fakana ahlu al-jahiliya idha tafu bilbaiti masahu alwathanaini, walikuwa hao walioishi kabla ya da'wa wanapofanya tawaf au wanapofanya sa'i wanapanda juu ya mlima wanampungusa Isafa, wakirudi huko Marwa wanampangusa Naila. Sasa da'wa ya haki ilipokuja katika mji wa Makka, masanamu yakavunjwa, Waislamu wakawa wanajiambia inna safa wal marwa inma kana yutafu bihima min ajli alwathanaini wa laysa at-tawafu bihima min ash-sha'air. Kihistoria sisi tunakumbuka Safa na Marwa watu walikuwa wanafanya hii sa'i kwa ajili ya kuyatukuza yale masanamu mawili, na sisi katika Uislamu hatuna kawaida ya kuyatukuza masanamu, tunayemtukuza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama vile wakapata uzito, fa anzala Allah subhanahu wa ta'ala hadhihi al-aya, faman hajja al-baita au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Kwa hiyo inawezekana kinachofanywa kinafanana, lakini madamu malengo hayafanani, hukumu vile vile itakuwa haifanani. Sawa sawa. Inawezekana wale walikuwa wanafanya hiyo asayu baina Safa wal Marwa, lakini kwa malengo tofauti, kuyatukuza masanamu yao, na nyinyi mnatakiwa mfanye hivyo hivyo, lakini madamu malengo yenu ni tofauti, hukumu ya kile ambacho mnakifanya pia itakuwa tofauti. Na Muislamu kwake kinachoangaliwa ni lile alilokusudia, na je analifanya kweli kwa amri ya Allah, hata kama akilini halitoingia. Yani katika mambo ambayo yanawashangaza wale wasiokuwa Waislamu, wanahisi sisi tukienda kuhiji tunalibusu al-Hajarul Aswad, tunaizunguka al-Kaaba, ni kama vile tunaiabudu al-Kaaba au tunaliabudu jiwe jeusi. La, tunafanya hivi kumwabudu yule ambaye katuamrisha tufanye hivyo. Hatuizunguki al-Kaaba kwa kuwa tunaiabudu al-Kaaba, kalla. Hatulibusu al-Hajarul Aswad eti tunaliabudu al-Hajarul Aswad, la. Tunaizunguka al-Kaaba ta'atan lillah, tunalibusu al-Hajar al-Aswad inqiyadan li amri Allah. Ndio maana Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu alikuwa analiambia al-Hajar al-Aswad, inni a'lamu annaka hajar la tadhuru wala tanfa, mimi najua kwamba wewe ni jiwe tu la kawaida, huwashi huzimi, hudhuru wala hunufaishi, na kama sikumuona Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anakubusu, na mimi nisingekubusu. Kwa hiyo nakubusu ta'atan lillah, kwa kumtii Allah na kwa kumfuata Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo hata wasiokuwa Waislamu ujumbe huu uwafikie kwamba tunapokwenda kufanya ibadatul haji hatuabudu al-Kaaba wala hatuabudu al-Hajarul Aswad, wa innama na'budu rabbal Kaaba wa rabbal Hajaril Aswad. Tunayemwabudu ni yule Mola wa al-Kaaba na Mola wa lile jiwe jeusi. Faman hajja albayta au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima.
Urwa ibn Zubair ni katika watu ambao hii aya kidogo iliwachanganya. Faman hajja albayta au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, yeye akaielewa hivi, fala junaha alayhi, hakuna dhambi kwa huyo aliyefanya ibada ya hija au umra, an yatawafa bihima, kuyazunguka haya mawe mawili. Alichoelewa kwamba kama hakuna ubaya, maanake hata akiacha sawa tu, hata akiacha sawa. Allah hapa akasema, si hajasema ni wajibu, amesema hakuna dhambi kwa yule ambaye atafanya hivyo, bimaana kwamba hata yule ambaye ataacha pia ni sawa tu. Alielewa hivyo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha ule uelewa wake, akamwambia wallahi ma ala ahadin junah alla yatufa bisafa wal marwa, nilichoelewa hakuna ubaya kwa yoyote akiacha kufanya tawaf au sa'i baina ya Safa na Marwa. Hivi ndivyo nilivyoelewa aya, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, hakuna ubaya kwake kufanya tawaf au sa'i. Faqalat Aisha, Bi Aisha akamwambia Urwa ibn Az-Zubair, bi'sa ma qulta ya ibna ukhti, maneno mabaya mno uliyoyasema ewe mtoto wa dada yangu. Inna hadhihi alaya law kanat kama awwaltaha lakanat au kanat, lau aya hii ingelikuwa maana yake ni kama vile ulivyoifasiri, ingesomeka hivi: faman hajja albayta au i'tamara fala junaha alayhi alla yatawafa bihima, fala junaha alayhi alla yatawafa bihima, hakuna dhambi kwake kuacha kuyazunguka haya mawe mawili. Lakini madamu hakuna la ndani ya aya, an yatawafa si alla yatawafa, maana yake ni kuondoa ile dhiki watu waliokuwa wanaipata na wasiwasi kwamba labda tukifanya hivi tutafanana na wale Makuraishi kabla alislam. Kwa hiyo Allah akaondoa tabu hiyo, fala junaha alayhi, hatakuwa na dhambi an yatawafa bihima, kufanya mzunguko kwenye haya mawe mawili, kwa maana kufanya hivyo ni nguzo katika nguzo za hija, wala maana yake haiwi kama vile ulivyo elewa. Ibn al-Arabi anatuweka wazi zaidi katika nukta hii, kwa sababu inawezekana hatujaelewa. Anasema wa tahqiqu alqawli fihi, na uhalisia wa maneno katika nukta hii, anna qawla alqa'il, ili unielewe, msemaji anaweza akasema hivi, la junaha alayka an taf'ala, hakuna dhambi kwako kufanya kitu fulani. Utamuelewaje? Hakuna ubaya kwako kuongozana nami. Amekufungulia mlango wa kuongozana na yeye au amekupiga marufuku? Hakuna ubaya kuongozana nami. Kila mtu anavyoelewa ni kwamba amekuruhusu uongozane naye, sawa wala la? Ndio maana anasema la junaha alayka an taf'ala. Kama mtu atakwambia hivi, maana yake amekuhalalishia kufanya hicho kitu, sio amekupa ruhusa ya kuacha hicho kitu. Wa qawluhu, lakini kwa upande mwingine lau mtu atasema la junaha alayka alla taf'ala, hakuna ubaya kuacha kufanya hichi kitu. Unamuelewaje? Hakuna ubaya kuacha kuongozana nami, manake ongozana naye au usiongozane naye? Ha? Hakuna ubaya kuacha kuongozana nami, manake nimekuruhusu wewe ubaki, usinifuate. Kwa hiyo lugha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitumia la junaha alayhi an yatawafa, sio alla yatawafa, manake hakuna ubaya, hakuna dhambi huyo mtu kufanya tawaf. Bimaana hii ni ruhusa Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa, ama ni amri Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa kwa mahujaji wanapotekeleza ibada ya hija, katika yale ambayo wanatakiwa yafanye ni asayu baina safa wal marwa. Kwa hiyo Allah anatoa amri katika aya hii, hatoi khiari ya kuacha. Fala junaha alayhi, hakuna dhambi kwa yule ambaye atafanya ibada ya hija au umra, an yatawafa bihima, kufanya sa'i baina safa wal marwa, wala siwaze kwamba kwa kufanya hivi inawezekana nikafanana na wale wasiokuwa Waislamu. Hapana, yeye analifanya hilo kutekeleza amri ya Allah, maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni hivyo, maana yake katika malengo hafanani na makafiri wa Kiquraish waliokuwa wanafanya sa'i baina Safa wal Marwa kwa ajili ya kuyatukuza yale masanamu yaliyowekwa juu ya vilima hivyo. Naona muda unatukimbiza, lakini niruhusuni kwa haraka haraka nimalizie kipengele kilichosalia. Waman tatawwa khaira, na yoyote ambaye kwa utashi wake Atajitolea katika kufanya khairi, bimaana jambo ambalo halijawajibishwa kwake na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman tatawwa khaira, hiyo inaitwa tatawwu. Yoyote ambaye atajitolea kwa utashi wake, kwa khiari yake kufanya jambo la khairi, sawaan jambo hilo liwe ni hija, hija ya tatawu baada ya kumaliza hija ya faradhi, kwa sababu tumeeleza uwajibu wa hija ni mara moja katika umri, eh? Zinazofuata baada ya hapo si marufuku kuhiji, lakini zinakuwa ni hija za tatawu, sio hija za wajibu. Waman tatawwa khaira, yoyote ambaye atajitolea kwa khiari yake kufanya khairi, ikiwemo hiyo khairi ya hija ambayo ni hija ya tatawu, au khairi ya umra, au khairi nyingine yoyote, iwe ni ya sadaka baada ya kutoa zaka, iwe ni ya sala baada ya kuswali sala za faradhi. Ndio maana imekuja khair kwa maana ya nakira, khairi yoyote ambayo mtu atajitolea kufanya, asli haikuwa wajibu kwake kufanya. Fa inna Allaha, basi atambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala shakirun, ni mwenye shukrani, alim, mjuzi. Shakirun, Allah ni mwenye shukrani, kwa maana ukija katika maisha yetu halisi, tunaposema mtu hana shukrani, kwa maana yake hathamini kile kizuri utakachomfanyia, kiwe kikubwa ama kiwe kidogo, alaysa kadhalika? Na hii ni sifa mbaya. Kwa hiyo maana hiyo hiyo, walillahi almathalu al'a, tumeleta hii picha ili tuelewane. Tunaposema Allah ni mwenye shukrani, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anakubali kheri ambayo utaifanya na atakulipa kwa kheri hiyo, iwe ndogo ama iwe kubwa. Ndio maana imekuja fa inna Allaha shakirun katika mnasaba wa kufanya amali ambazo si za wajibu, kwamba ile kheri umeifanya kwa kuwa ni wajibu kuifanya, lakini hii ambayo si wajibu umeifanya ala sabili nafli, basi pia Allah subhanahu wa ta'ala hatakunyima malipo. Fa inna Allaha shakirun, anakubali ile wajib ulilofanya. Fa inna Allaha shakirun, anakubali hili la khairi ulilolifanya ambalo asili yake haikuwa wajibu. Sawa sawa, ndio maana ya shakir. Na maana ya shakir ni yule ambaye anakubali. Kwa hiyo Allah katika majina yake anaitwa Shakur na anaitwa Shakir. Na neno hili shakara shakara limetumika kwenye hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, likiwa na maana kwamba Allah amekubali ile khairi ambayo mtu ameifanya. Na ni neno ambalo pia linatumika katika dua. Mtu anaweza akakwambia shakara Allahu laka, Allah akushukuru, kwa maana Allah akubali lile jambo la khairi ambalo umelifanya. Fa inna Allaha shakirun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa shukrani, kama ambavyo anakubali ibada zile alizokufaradhishia ukazifanya kwa wajib, anakubali pia ibada ambazo hajakufaradhishia umezifanya kwa khiari au kwa sunna au kwa tatawwu, iwe ni hija, iwe ni umra, iwe ni ibada yoyote, Allah anaipokea. Lakini ili tuone kwamba Allah subhanahu wa ta'ala si kwamba anapokea tu kila kitu hata ambacho hakina sifa la, ndio maana akahitimisha na alim. Allah ni mwenye shukrani lakini ni mjuzi, kwa maana anakijua kile ambacho umekufanya kwa ajili yake ili akipokee, na anakijua kile ambacho hujakifanya kwa ajili yake ili asikipokee. Alim, Allah subhanahu wa ta'ala anakijua hata kile kidogo ulichokifanya, hata kunyima malipo, kama ambavyo anakijua vile vile kikubwa ulichokifanya, na utapata malipo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allaha shakirun alim, ai maana yake yuthibu ala alqalili bilkathiri, Allah kwa amali ndogo unayoifanya anaweza akakulipa malipo makubwa. Ndio maana ya shakirun alim, ay alimun biqadri aljazai fala yabkhasu ahadan thawaba. Allah ni mjuzi kwa kile kiwango ambacho amepanga akulipe, hakuna yoyote ambaye atapunguziwa malipo yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran adhima. Na Allah hamdhulumu mja wake hata kitu kidogo, na kama utafanya kheri Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa maradufu, na kwake Allah subhanahu wa ta'ala utapata ujira mkubwa na malipo makubwa. Kuyasema haya tunaona mnasaba wa Allah subhanahu wa ta'ala kukusanya baina ya haya mawili katika majina yake, shakirun lakini alim. Allah ni mwenye shukrani, anakubali matendo ya waja, lakini hayakubali kibubusa tu. Alim, anayajua sawa sawa. Usije ukadhani kwamba unaweza ukamtapeli.
Unaweza ukamdanganya kama ilivyo kwa wanadamu. Ukiambiwa fulani bana ni mpenda kheri, matapeli pia wanapita hapo hapo, alisi kadhalika kwamba fulani ukienda kwake bana hakurudishi chochote, anacho ana uwezo nacho anakufanyia. Sasa watu wengine hutumia hiyo fursa, akwambia yule bwana bana ana mkono mrefu. Na mwanadamu kweli unaweza ukapigwa, unaweza ukakosea, lakini Allah ni alimu, anamjua mkweli nani hapa, muongo nani, nani ana ikhlasi, nani hana ikhlas. Kwa hiyo munasaba wa kuyaweka haya majina mawili pamoja ni kuonyesha ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake. Ni mwenye shukrani, lakini shukrani yake imetawaliwa na ilmu na ujuzi. Lakini pia ukiichukua aya kwa ujumla wake, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa khaira. Aya hii inazungumzia ibada kwa ujumla, ikiwemo ibada ya hija na ibada ya umra, alaysa kadhalika. Lakini vile vile inazungumzia ibada nyingine ambazo zinaingia katika an-nawafil, na hizi ibada asili yake zinafanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anayefanya na kusudia kupata jazaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah akatualat kwa vitu viwili mwisho wa aya. Jamani, mnazozifanya hizi ni ibada. Kwanza tambueni Allah anazipokea ibada zenu, sawa sawa. Kwa hiyo hii inakupa faraja kwamba la, Allah shakir, kwa maana ni mwenye shukrani, hichi ninachokifanya nataraji atakipokea, alaysa kadhalika. Kwa hiyo hii inakutia motisha, lakini pia mbele unaalatiwa alimu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi. Kwa hiyo kama ni mjuzi, manake anajua undani wa ibada ambayo unaifanya. Ikiwa ni hivyo, basi rekebisha undani wa ibada yako ufanane na dhahiri ya ibada yako, sababu dhahiri inawezekana kila mtu akakusifia na akaona kwamba wewe mbele ya Allah umefanikiwa, lakini Allah anasema yeye ni alim, kuna vitu vya ziada anavijua, sisi wanadamu wenzako hatuvijui. Kwa hiyo ili ibada yako ikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, usitosheke tu na shakir kwamba Allah anakubali ibada. Fika hapa mbele alim, Allah anajua kwamba hii ibada umeifanya kwa ajili ya Allah au hujaifanya kwa ajili ya Allah. Ndio maana yaum alqiyama kuna watu watafedheheka ambao hapa duniani walikuwa na heshima kwa khairi wanazozifanya, kwamba fulani mashaallah msomi mzuri bana, fulani mashaallah mtoa sadaka mzuri, fulani mashaallah anapambana katika jihadi kwa ajili ya Allah. Wanadamu wanasema hivyo, lakini watu watakaposimamishwa yaum alhisab, kwa kuwa Allah ni alim, sisi tulihukumu kwamba wewe fil janna, alaysa kadhalika, tumekudhania kwamba wewe fil janna, itadhihiri ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala yaum alqiyama. Tutakuja kuonyeshwa vitu ambavyo hatukuwa tunavifikiria, kwamba wewe fulani njoo, wewe ulikuwa msomi sana eh? Ukitoa darasa mashallah watu wanakusikiliza, watu hawasinzii. Kwa nini ulikuwa unafanya vile vitu? Ya Allah, nimefanya kwa ajili yako ya. Nilikuwa na tafsiri kitabu chako, ninachotafuta ni radhi zako. Allah kwa kuwa ni alim, anayajua aliyopo ndani ya moyo wako, anakwambia kadhabta, wewe muongo. Na ukiambiwa muongo huwezi kubisha. Ulikuwa unafanya vile watu wakupe sifa kwamba fulani kiboko bana, kile chuma. Sasa ushaitwa chuma, leo unayayuka, utatumbukizwa finari, utayayuka. Alim. Ataitwa mwingine mtoaji sana, wewe fulani njoo hapa, mashaallah, ulikuwa unatoa watu wanakusifia, kwa nini ulikuwa unafanya hivyo? Sema Allah, si ndivyo ulivyoniamrisha? Na mimi nilikuwa natekeleza amri yako. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako. Wewe muongo. Vua viatu, pita kushoto. Kweli unapita kushoto, habari yako imemalizika. Alimu, Allah alikuwa anajua. Na sisi hapa tulikuwa tunakuona fresh tu, tulishakuingiza peponi mara nyingi. Kuna watu tushawaingiza peponi kwamba fulani kwa moyo wake, nisipomkuta peponi na mimi siingii. Lakini yauma tubla sarair tutakuja kubaini kwamba moyo wake huu ulikuwa unafanana na dhahiri yake. Ataitwa watatu, na wewe njoo, hey, wewe ulikuwa mpambanaji sana katika jihadi fi sabilillah na mpaka umefia kule, nini kilikupeleka? Ya Allah, kuitetea dini yako. Wewe muongo, ulikuwa unafanya vile watu wakuite shujaa, huogopi, jasiri, watu washasema. Kwa hiyo umepata malipo yako leo, mburuzini jamani, tumbukizeni katika jahannam, iyadhan billah. Alimu. Kwa hiyo wakati unafanya khairi yoyote yazingatie haya mawili. Kweli Allah anakubali khairi ya mja, lakini anajua kwa nini mja kafanya hiyo khairi. Je, kwa ajili ya watu au kwa ajili ya Allah? Sasa ili khairi yako ikubaliwe, Nenda kwenye hii hatua ya pili, kutambua kwamba Allah anajua, na kama anajua basi fanya unachokifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiamini kama nafanya kwa ajili ya Allah, nimekidhi vigezo na masharti, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatonipunja chochote katika malipo atakayonilipa yaum aljaza. Huu ndio mnasaba wa hii aya kumalizwa na haya majina mawili katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna safa wal marwata, hakika vilima hivi viwili vya Safa na Marwa, min sha'airillah, ni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye vilima hivyo yanatekelezwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kawaamrisha waja wake wayatekeleze katika mambo mbalimbali ya ibada, ikiwemo hiyo asai na watu kuomba dua na mambo mengine. Faman hajja albaita, basi yoyote ambaye ataihiji nyumba ambayo ni Alkaaba, au i'tamara, au akafanya umra, hija ndogo hii, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, hapatokuwa na dhambi kwake kufanya tawaf au mzunguko baina ya Safa na Marwa, kwa kuondoa dhana zilizokuwepo kwenye akili za baadhi ya watu kwamba hawafanyi hivyo kwa kuogopa kujishabihisha na wale waliokuwa wanafanya hivyo kabla ya Uislamu. Kwa hiyo kuondoa dhana hiyo na kuwaondoa watu wasiwasi huo, jamani, yeye hakuna dhambi kwa yule ambaye atafanya hivyo, bimaana mnatakiwa mfanye. Kwa hiyo aya inatoa maelekezo kwamba katika yale ambayo mtu anatakiwa ayafanye akiwa kwenye hija au umra ni kufanya sa'i baina Safa wal Marwa, wala aya haitoi ruhusa kuacha kulifanya hilo kama alivyoelewa Urwa ibn Zubair. Qala wa man tatawwa khaira, na yoyote ambaye atajitolea kwa khiari kufanya khairi, iwe khairi hiyo ni ibada ya hija ya tatawu au ibada ya umra au ibada ya sala au ibada ya sadaqa au ibada yoyote ambayo ni tofauti na ibada iliyowajibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha shakirun, tambueni kwamba Allah ni mwenye shukrani, atazikubali ibada zile mlizozifanya kwa ulazima aliyowekea, kama ambavyo atazikubali ibada hizi mlizozifanya kwa khiari yenu kutaka kujiongezea khairi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapo hapo alim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi, anatambua kilichopo kwenye kifua cha kila mmoja, kama ambavyo anatambua ni kiasi gani atamlipa kila mmoja kwa vile ambavyo amefanya. Ukifanya khairi Allah atakulipa maradufu, ukifanya shari utalipwa kwa mujibu wa shari uliyoifanya. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Hadha wallahu ta'ala a'lamu ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu.